Idara ya anga ya Ulaya imeripoti kupungua kwa hewa chafu wakati miji ikifunga shughuli zake kutokana na mlipuko wa virusi vya corona. Idara hiyo ya anga za juu inasema satelaiti yake imegundua kupungua kwa kiwango cha hewa ya nitrogen dioxide kaskazini mwa Italy na katika jimbo la Hubei nchini China. Patrick Nduwimana anasoma ripoti kamili.
Hii ni picha iliyopigwa na idara ya anga za juu Ulaya ESA Sentinel-5P satellite ya ufuatiliaji kutoka ardhini wakati eneo la kaskazini mwa Italy lilikuwa limefungwa kutokana na virusi vya corona ambavyo vimekuwa na athari mbaya za vifo. Kuanzia Januari 1 hadi Machi 11, viwango vya nitrogen dioxide NO kaskazini mwa Italy vilipungua sana. Mwenendo huu unaendana na kufungwa kwa Italy na kusababisha magari machache na harakati za viwanda nazo kupungua, anasema Simonetta Cheli, mkurugenzi wa Earth Observation Program katika ESA. Lakini pia kuna vigezo vingine.
The NO2 concentration, which is basically been somehow decreasing quite impressively in the last few months.
Mkusanyiko wa NO2 kimsingi umekuwa ukipungua vizuri katika muda wa miezi michache iliyopita.
This decrease can be caused certainly due to the coronavirus, but not only.
Punguzo hili inawezekana kabisa limetokana na virusi vya corona, lakini siyo hiyo tu peke yake.
In fact, it's impacted by the weather conditions in general.
Ukweli unabaki kuwa hali ya hewa nayo inachangia.
So the decrease in NO2 can be impacted by the fact that you do use more or less heating.
Kwa hiyo kupungua kwa NO2 kunaweza kuelezewa kwa pengine unatumia umeme au gesi zaidi au pengine kidogo.
So the heating has been reducing in the last.
Italy ni nchi ya Ulaya ambayo imepigwa vibaya na virusi vya corona, na serikali imepitisha amri ya kuifunga nchi hiyo na kuwashawishi watu wake takriban milioni 62 kubaki majumbani kama hawana shughuli za lazima za kuwatoa nje. Huko China, kuanzia Disemba 20 mwaka 2019 hadi Machi 16, jimbo la Hubei lilishuhudia kupungua kwa viwango vya juu kabisa vya hewa vya nitrogen dioxide. Hewa chafu ya nitrogen dioxide ni matokeo ya matumizi ya dizeli kwenye mashine na harakati nyingine za kibinadamu. NO2 inakaa kwa muda mfupi sana angani, kwa wastani wa chini ya siku moja kabla ya kuchanganyika na gesi nyingine, ikimaanisha inaenda kule ambako ilianzia.
The variation of NO2 emissions was of dioxide was pretty impressive.
Tofauti ya uzalishaji wa NO2 wa dioxide ulikuwa wa kuvutia.
It was certainly due to the fact that in the Hubei region in China, all activities were reduced dramatically due to the lockdown.
Kwa hakika, kutokana na ukweli kwamba katika mkoa wa Hubei huko China, harakati zote zilipunguzwa kwa kiasi kikubwa sana kutokana na eneo hilo kufungwa.
So industrial activities certainly were stopped, the streets were clear, but also to the fact possibly that it was coinciding with the New Year's Eve of the Chinese season.
Kwa hiyo shughuli za viwanda zimesimamishwa, mitaa mitupu. Lakini pia ukweli ni kwamba hayo yote yaliendana na msimu wa mkesha wa mwaka mpya wa China. Hili ni jambo ambalo siku zote tumeona punguzo katika misingi ya harakati za kiuchumi zinazohusiana na China na kwa eneo hilo.
And this is something where we always see a reduction in terms of general economic activities associated to China and to the region.
Uzalishaji mwingi wa hewa chafu unatokana na binadamu, kama vile harakati za binadamu kama usafiri, uzalishaji nishati, matumizi ya hita majumbani na kwenye viwanda. Sentinel-5P ilizinduliwa Oktoba mwaka 2017, ni kitengo cha kwanza cha satellite kufuatilia masuala ya hewa katika ESA. Patrick Nduwimana, VOA, Washington.